Okay. Habari ya jioni. Habari ya jioni. Tunamshukuru Mungu kwa uzima na afya ambao anatupatia kila itwapo leo. Jamani, hapa sio sokoni, bali hapa ni nyumbani kwa Dr. Kuboja. Narudia tena, hapa sio sokoni, bali ni nyumbani kwa Dr. Kuboja. Nataka nikuonyeshe wewe ambaye unasema hutoweza kupika asubuhi, unaendekeza kula vitumbua, unaendekeza kula chapati, unaendekeza kula mandazi muda wa asubuhi. Leo ni Jumapili, lakini tayari nimeandaa silaha za maangamizi hapa za siku tatu. Tayari nimeandaa silaha za maangamizi za siku tatu. Hapa tuna mchicha ambao nitakwenda kula usiku wa leo, na mchicha huu utapikwa na nyanya na kitunguu peke yake pasipo mafuta. Nitakula na parachichi moja na usiku wangu utakuwa umeishia hapo. Lakini pia hapa nina miogo ambayo kesho asubuhi itachemshwa kwa kuwekewa chumvi peke yake kidogo, na nitakula hivyo na chai ya tangawizi, mdarasini pamoja na karafuu kidogo. Hapa nina biringanya, hapa nina viazi vitamu, hapa nina viazi mviringo, lakini hapa nina ndizi mbichi, ndizi za kuchemsha. Sasa nadhani unaweza ukaona, kwa wewe ambaye unaleta excuse, unajifanya hauna muda, utakapoanza kwenda hospitali kutoa 200,000 300,000 kwa ajili ya afya yako, ndipo utaelewa hiki Dr. Kuboja anachokifanya. Mimi tayari nimejiandaa kwa ajili ya kuweza kulinda afya yangu. Nimejiandaa kwa kutokutumia mafuta ambayo niliwapa somo siku zilizopita kwamba mafuta haya ya kula tunayotumia sio salama kwa afya yako. Unaweza ukaenda kufanya sokoni mahitaji yako. Mwanamke ambaye mume wako ana nguvu za kiume, mpe miogo hii ya kuchemsha muda wa asubuhi peke yake isiyokaangwa. Mpe viazi vitamu hivi vya kuchemsha asubuhi peke yake, viazi visivyokaangwa na chai ambayo haina sukari. Mchemshie hivi viazi mme wako, weka kitunguu peke yake, usiweke mafuta, usiweke kitu chochote. Ale viazi chukuchuku, anywe na chai, aende kazini. Mchemshie mme wako ndizi hizi za kuchemsha, weka nyanya na kitunguu peke yake. Ikiwezekana unaweza ukaweka na karanga kidogo iliyosagwa, ama karanga ambayo huku Mbeya sisi tunaita kipome, karanga ambayo ni mbichi iliyosagwa peke yake. Ukafanya hivyo na ukamuungia mme wako, utamwepusha na janga la nguvu za kiume. Wanaume ambao mnaonitazama hapa, mnadhani mnaweza mkaona hapa. Hapa natoa darasa ambalo ni bure. Kama wewe ni mwanaume unanifuatilia hapa, una shida ya nguvu za kiume, anza kula hivi kuanzia sasa hivi. Acha kula mandazi, acha kula vitumbua, acha kula chapati. Kwa kula hivi utaboresha afya yako, kwa kula hivi utajenga afya yako. Lakini pia kingine, punguza ulaji wa mafuta ya kula ama matumizi ya mafuta ya kula, hasa hasa haya mafuta ambayo tunaita ni alizeti na tunaona ni ya salama. Mafuta haya sio salama kwa afya yako. Anza kula chukuchuku. Mimi Dr. Kuboja, kwa sababu natapenda kuwa na maisha marefu, natamani uendelee kuniona kila siku mwenye afya njema. Natamani kila siku uje ofisini kwangu nikute niweze kukuhudumia. Ndiyo maana najitahidi sana kulinda afya yangu. Natamani sana nguvu zangu za kiume ziendelee kuwa bora na ziendelee kuimarika kila itwapo leo. Ndiyo maana najitahidi sana kuweza kutunza afya yangu. Natamani sana kila pesa yangu ninayoipata niendelee kuitunza, pesa hii isiende kuteketea hospitalini kwa sababu ya kisukari, kwa sababu ya pressure, kwa sababu ya stroke, kwa sababu ya magonjwa mengineyo ya lishe, magonjwa ya figo na changamoto zingine zote ambazo mnazozijua. Wanaume mlioko hapa mnaniona, lakini pia wanawake mlio na shida ya maumivu ya hedhi, wanawake mlio shida ya mvurugiko wa homoni, kula hivi. Punguza matumizi ya mafuta ya kula, kula vitu ambavyo ni asilia, kula vitu ambavyo ni natural. Siku zilizopita nilitangaza hapa kwamba Dr. Kuboja Nimeacha kutumia nyama aina yoyote, nimeacha kutumia mayai, nimeacha kutumia samaki, nimeacha kutumia dagaa. Nitakwenda kula vitu ambavyo ni asilia alivyoviweka Mwenyezi Mungu. Na haya ndiyo maisha yangu mimi Dr. Kuboja. Ukitaka kuingia katika ulimwengu wangu, karibu. Kuna mtu ananiambia Dr. Kuboja ulikuwa unapenda sana nyama. Ni kweli nilikuwa napenda sana nyama, lakini nimegundua nyama ni hatari kwa afya yangu. Nimegundua maziwa ni hatari kwa afya yangu kutokana na research ambayo nimeifanya muda mrefu. Nimegundua kwamba dagaa sio salama kwa afya yangu. Nimegundua samaki sio salama kwa afya yangu. Na ndio maana nimeamua kukata shauri rasmi. Mwaka 2025 unakwenda kuwa ni mwaka wa tofauti kwangu. Nawe pia karibu ungane na mimi katika vyakula hivi ambavyo ni asilia. Kula kitu ambacho kimetoka ardhini. Hata katika Mwanzo 1:29 Mungu alitupa matunda pamoja na mbegu, matunda pamoja na mboga mboga za kondeni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha tunakula afya zetu na kulinda afya zetu. Kwa hiyo haya ni maandalizi yangu ya siku tatu. Baada ya siku tatu nitakwenda tena kununua vitu kama hivi. Hapa leo nimekosa magimbi, lakini nadhani baada ya siku tatu hivi ikiwa vimeisha nitakwenda kuongezana magimbi pia. Magimbi pia ni kitu cha muhimu sana. Narudia tena, wanawake mlio na shida ya maumivu ya hedhi, mlio na shida ya mvurugiko wa homoni, unakosa mtoto kwa muda mrefu, acha kula chips mayai, acha kula vitumbua, acha kula mandazi, acha kula chapati. Muda wa asubuhi kula vitu vya asili kama hivi. Chemsha, usikaange, usiweke mafuta. Tumia nyanya na kitunguu peke yake. Tumia karanga kavu iliyosagwa, tumia karanga iliyokaangwa pia. Itakusaidia sana, na unaweza ukaigeuza kama yakawa ni mafuta yako ya asili, sambamba tofauti na kutumia mafuta haya ya alizeti. Ni hatari kwa afya yako. Tuendelea kupeana elimu. Kama una changamoto ya magonjwa ya lishe, una kisukari, una pressure, una matatizo ya figo, una mvurugiko wa homoni, una shida ya nguvu za kiume, una shida ya maumbile madogo, njoo niweze kukusaidia changamoto yako. Kwa hiyo haya ni maandalizi yangu, nawe pia unaweza ukafanya hivi. Vyakula hivi huwezi ukalinganisha na nyama ya kuku, huwezi ukalinganisha na nyama ya dukani ambayo kilo moja sasa hivi ni shilingi 10,000. Huwezi ukalinganisha na samaki ambayo kilo moja ni shilingi 15,000. Hebu angalia namna ambavyo Mungu alikuwa anatupenda. Tumeacha asili yetu, tunakwenda kutumia vyakula ambavyo ni vya gharama, vyakula ambavyo mwisho wa siku vinagharimu maisha yetu, vyakula ambavyo mwisho wa siku vinagharimu watoto wetu, vinagharimu afya yetu ya uzazi, vinagharimu changamoto mbalimbali za kiafya tulizonazo, na mwisho wa siku tunakuwa watumwa wa kumeza madawa ya kisukari, watumwa wa kumeza madawa ya pressure, kwa sababu ya kutokulinda afya zetu na kutokujali afya zetu. Mungu wa mbinguni awabariki. Nimeguswa kuweza kushare nanyi ujumbe kama huu, ili natamani wote muendelee kujifunza kupitia Dr. Kuboja, lakini pia mkombolewe afya zenu kupitia Dr. Kuboja. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Nikutakie jioni njema na usiku mwema. Mungu akubariki. Bye bye.